Katika dini yetu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisema baada ya Allah na mitume, ambaye anafuata alisema ni nani? Mnakumbuka? Mama. Namba pili alisema ni nani? Mama. Namba tatu ni nani? Mama. Kwa hivyo inamaanisha katika dini yetu ya Kiislamu akina mama zetu, dada zetu, binti zetu, wake wetu, mashangazi wetu wanachukua gold, silver and bronze. Dhahabu, fedha na shaba. Sisi wanaume tunatosheka na namba 4 ambaye haina chochote. Kiumbe ambaye Allah alimpa namba 1, namba 2 na namba 3, kuna viongozi katika Isiolo wanawadharau. I want to say this for record. If working with the member of parliament who represents the interest of our mothers, our sisters, ni kubeba handbegi, I will proudly carry it. Kama kusimama na akina mama ni aibu, niongezewe handbag ya pili. Mheshimiwa, kama handbag ya juzi ilikuwa rangi manjano, leo tuongezee rangi samawati. Akina baba, wanaume, mko tayari kubeba handbag? Hebu nionyesheni kwa mikono, ikiwa inamaanisha kufanyia akina mama kazi. Nafikiri hapa tukianza tulisikia ni function ya national government with an input from the county government of Isiolo. His Excellency Governor Abdi Ibrahim Hassan, mulisikia amepeana hapa pesa taslimu shilingi milioni 6.22. Inamaanisha siko peke yangu, si mimi peke yangu, hata gavana yangu kushirikiana na akina mama inakaa na niongoza, hata mimi niko nyuma yake. For goodness sake, look for leadership through other things. Don't sexualize leadership of ladies. Mheshimiwa Mumina is among wasomi wa hii county. Wasomi wa hii county, Mheshimiwa Mumina ako among the top. Hayuko nyuma. Kwa hivyo mheshimiwa, nafikiri tatizo lao ni kwa sababu unashirikiana na viongozi wenzako. Tatizo lao kuu ni wewe utembee peke yako. Wananchi wa Isiolo, mnakubaliana na mheshimiwa wenu afanye kazi na viongozi?